Bana, haya ni mazito kweli kweli, na sidhani kama kweli inawezekana kumroga mtu ambaye tayari ushaikuwa katika mahusiano naye na pengine tayari mshafanikiwa kupata mtoto na mkamlea vizuri kabisa na mtoto ni mzuri haswa. Sasa kuna jambo ambalo limetokea na jambo hili linamhusu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini zaidi zaidi watu wengi wanasema pengine hili jambo linahusu familia nzima ya Diamond Platnumz. Unajua Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz walipokutana 2018 pale mwezi wa 9, kuna vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaongelewa kwamba familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haitaki kabisa Diamond Platnumz aweze kuendeleza mahusiano yake yeye pamoja na Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Lakini baadaye familia ya Diamond Platnumz taratibu kabisa ikaanza kumkubali Tanasha Donna, na kuna video ambayo ilionyesha kipindi kile ambacho Tanasha Donna kwa mara ya kwanza anaenda kuonana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo urafiki ukawa mzuri tu, lakini baadaye familia ya Diamond Platnumz ikashindwa kuendelea kumzoea na kumvumilia Tanasha Donna vitendo mbalimbali ambavyo pengine alikuwa anavifanya, na familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haivipendi vitendo vile. Sasa bana, baadaye kuna interview moja ambayo Tanasha Donna alishafanyiwa baada ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha kuachana. Tanasha akasema kwamba familia ya Diamond Platnumz ilikuwa ni chanzo kikubwa sana cha yeye pamoja na Diamond Platnumz kuachana, lakini kwa ubaya zaidi Tanasha na Diamond Platnumz waliachana kipindi ambacho ndo kwanza Tanasha na Diamond Platnumz wametoa wimbo mmoja unaitwa Gere, na wimbo huu ulifanya vizuri sana. Of course kama nakumbuka vizuri kabisa mwaka 2020 pale wimbo huu uliachiwa Gere, na ulifanya vizuri kabisa kupitia YouTube, ukatazamwa na watu wengi na kila Mtanzania akaanza kucheza wimbo ule namna ambavyo alivyokuwa na upenda na vitu kama hivyo. Lakini mambo yakaanza kubadilika kwa Tanasha Donna. Ule wimbo ulikuwa ni wimbo ambao ulimpatia mafanikio makubwa sana, lakini baada ya hapo Tanasha Donna akatoa wimbo mmoja unaitwa Sawa, na baada ya hapo wimbo huu ulifanya vizuri pia. Lakini baada ya mwaka mmoja miwili baada ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuachana, Tanasha ni kama alishaibiwa nyota na Diamond Platnumz. Hizo ni story sasa ambazo leo hii zimeanza kuongelewa sana kupitia Instagram. Watu wengi wameanza kusema kwamba nyota ya Tanasha Donna ambayo alikuwa nayo zamani na nyota ambayo Tanasha Donna anayo sasa hivi ni tofauti kabisa. Hivyo watu wengi wanasema baada tu ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, nyota ya Tanasha Donna ni kama imefifia kabisa, na sasa hivi Tanasha Donna anajaribu sana kutoa nyimbo mbalimbali. Of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Tanasha Donna, utagundua kwamba sasa hivi alikuwa na mpango wa kuzindua album na alikuja Tanzania hapa mwaka jana mwezi wa 10, amekaa sana hapa akiandaa miziki mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya zaidi nyimbo ambazo Tanasha Donna ameziachia mwaka huu hapa hazifanyi vizuri kabisa, na kila Mtanzania ni kama amepoteza ladha ya kumsikiliza Tanasha Donna. Hivyo ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Tanasha Donna ile nyota ambayo alikuwa nayo zamani moja kwa moja ni kama imechukuliwa na Diamond Platnumz. Sasa leo hii kuna comments mbalimbali, watu wengi wanasema Diamond Platnumz amemroga Tanasha Donna, ndio maana sasa hivi Tanasha hana mvuto kabisa, hasikilizwi tena na watu kutoka Tanzania. Unajua hii si mara ya kwanza, kuna story mbalimbali ambazo pia zimeshawahi kusemekana zamani kwamba ukifanya ngoma na msanii Diamond Platnumz au ukifanya kazi yoyote na Diamond Platnumz, baadaye nyota yako ni kama inafifia hivi. Of course tumejionea kwa Aika na Real na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema jambo hili sasa hivi limemwangukia Tanasha Donna. Hizi ni story mbalimbali ambazo zinaongelewa sana kupitia Instagram pamoja na Snapchat, na watu wengi wanasema jambo hili itabidi Tanasha Donna akae vizuri na pengine kama inawezekana arudi Tanzania aongee vizuri na Diamond Platnumz, ajue vizuri kwamba nyota yake imepoteaje, mbona sasa hivi ni kama hakubaliki tena hapa Tanzania. E bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.